Kwa maana ya kwamba sasa leo mmekuja kutoa baiskeli kwa ajili ya kuwapatia wawezeshaji wetu wa vikundi. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana ambalo mmefanya, kwa sababu tunafahamu jinsi wilaya yetu ilivyotawanyika, halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya. Sio rahisi sana kufika kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ina maana bila usafiri basi vikundi vinaweza vikarudi nyuma kwa kukosa wawezeshaji ambao wangeweza kuwafundisha katika namna moja au nyingine. Lakini leo hivi wanapopata vitendea kazi, maana yake ni kwamba vitakwenda kuwasaidia, vitakwenda kuwawezesha kufikia vikundi mbalimbali, kuweza kutoa elimu na kuweza kutatua changamoto zozote ambazo zinajitokeza.
Vikundi vya kuweka na kukopa katika mradi wa Kagis vimekuwa vikifanya kazi nzuri sana, na ni moja kati ya maeneo ambayo kama kumwezesha mwananchi kiuchumi, basi vikundi vya kuweka na kukopa vinafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo vinafanya kazi nzuri sana, lakini pia vinasaidia sana watoto na hasa mabinti kuweza kuendelea na masomo kwa sababu vinawanunulia vifaa.
Mafanikio yaliyopatikana katika kipindi chote cha utekelezaji wa afua hii ya kuwajengea uwezo wazazi na walezi kiuchumi ili waweze kutoa huduma na mahitaji muhimu kwa watoto hao hasa wa kike. Shirika kupitia mradi wa Kagis limefanikiwa kuunda vikundi 226. Vikundi 121 viko Geita mji na vikundi 106 viko Geita wilaya, ambavyo vina jumla wanachama 6311, ambao kati yao 4964 ni wanachama wanawake na 1347 ni wanachama wanaume. Vikundi hivi vimeweza kuweka akiba ya shilingi bilioni 4 milioni 300 laki 7 35 na 4 na mikopo ya shilingi bilioni 4 milioni 370 69 7 781 ndani ya miaka mitatu ya utekelezaji wa mradi.
Kwa kweli kilio kikubwa cha watu hawa huwa ni usafiri. Kwa hiyo nimefurahi sana, mimi sikujua kama event inahusiana na ugawaji wa vyombo vya usafiri. Hongereni sana sana Rafiki SDO. Mara nyingi shughuli za kuisaidia jamii au za kuleta maendeleo huwa zinakwama kwa hawa ndugu zetu wanaotusaidia kwa sababu ya changamoto ya usafiri. Lakini kwa kupatiwa baskeli hizi, ninaamini changamoto hiyo inaweza kumalizika.
Wa UWT wilaya ya Geita. Nina furaha sana kuwa hapa. Mi napenda nitoe shukrani zangu tu za dhati kwa hii Kagis jinsi ilivyotusaidia sisi vikundi. Ukweli tumeepukana na hii kausha damu kwa sababu wengi tumejiunga kwenye vikundi hivyo, tunasaidia kwanza, tunajisaidia sisi wenyewe, pili tunawasaidia watoto wetu wa kike, vile vile hata watoto wa kiume tunawasaidia wale waliokuwa na huduma duni.
Mimi kama mimi na walimu wenzangu wawezeshaji wa vikundi tunaushukuru mradi kwa kusikia changamoto yetu kubwa kwa kutuwezesha baiskeli, ambapo ilikuwa ni changamoto kwetu kufikia kwenye maeneo ya vikundi vyetu, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo kwa kweli ilikuwa ni changamoto kwetu kuyafikia. Hivyo tunaushukuru mradi wa Kagis kwa kupitia shirika la Rafiki SDO pamoja na Plan International kwa kutusaidia baiskeli ambazo zitarahisisha utendaji kazi wetu na kwa hivyo vikundi vyetu vitaenda kuimarika zaidi.